Siku zote za maisha yangu. Malaika kwa maisha yangu ni wewe daima. Nakupenda siyo siri na unajua shahidi Mungu wangu. Fundi wa raha zangu ni wewe daima. Harusi tufanye na wewe, uhame ukuje tuishi kwangu. Watoto wafanane na wewe, lakini macho achukue zangu. Tuishi tuzeke na wewe, nikifa uzikwe kando yangu. Kwa macho yangu ni wewe unanifaa, takupenda mpaka siku watanizika. Nauliza umekuwa wapi, we mpenzi wa roho yangu?
Aha.
Umekuwa wapi, we mzazi wa watoto wangu?
Da. Tumalize hapo hapo maanake
Umekuwa wapi?
utafanya Kathambi aliye.
Kathambi kidogo atoe machozi.
Niko na makeup kidogo tu.
Iyanii, karibu sana ndugu.
Yeah. Thank you so much for having me.
Nashukuru sana bwana.
Asante.
Yaani unajua sauti mtu akisikia hiyo yako anajiuliza nini ulikuwa unafikiria wakati ukifanya huo mziki?
Yeah. Mpaka siku watanizika.
Yani. Lakini kwanza nikujulishe tu kwamba hii ni BBC Swahili. Mimi naitwa Roncliffe Odit. Karibu sana kwa matangazo haya yetu ya moja kwa moja. Na leo ni furaha kubwa sana kwamba tunaye Iyanii hapa katika studio zetu. Wengi mmemsikia huo mziki, wengi mmekuwa mkiuliza tutapata nafasi lini ya kuwa naye, lakini leo hatimaye Iyanii, au sio?
Yeah. Aha.
Karibu sana Iyanii.
Asante sana bro. Yeah.
Kabla tu nianze kuongea na wewe, kwanza nimjulishe Kathambi.
Yes. Yes.
Kathambi tuko naye hapa, anafanya kazi na wasanii wengi sana. Karibu sana Kathambi.
Asante sana.
Umefurahi pia kuwa kando ya Iyanii?
Sana sana.
Ehe.
Nakuanga mfano wake kabisa kabisa.
Wewe ni shabiki
Right.
Tangu kitambo sana.
tangu zamani.
Asante.
Yeah, tangu zamani. Yeah.
Iyanii, siri ya mafanikio yako imekuwa gani?
Yeah.
Maanake kwa mwaka mmoja huu tangu mwaka 2024 wewe tu ndio unachezwa kila mahali.
Yeah. Mi nadhani siri ya mafanikio yangu ni kutake time kujipanga because mi ni mtu watu walinijua 2021 after nilitoa my first hit song, ilikuwa inaitwa Pombe. Kila mtu akona pombe. Then nikakuja nikatoa Furaha Kulewa na Marafiki. Then after that nikatoa a couple of songs. Then nikaamua kutake a break kidogo for like a whole year. Nilikuwa tu na structure for this year and for next year, which nilikuwa tu na take time together with my team kuget kuplan mziki zenye tunakuja kurelease, kuget kuplan about my move for the next 2-3 years, of which hiyo ndo kenye imefanya mafanikio imekuwa poa juu nimetake time kujipanga, na najua mali naenda.
Kujipanga na kujua mahali unaelekea.
Yes.
Siri kubwa sana. Kathambi, wewe kama publicist ama mtu unayefanya kazi katika kuwajulisha wanamuziki, hiyo ina umuhimu gani msanii kukaa chini na kujipanga na kuweka mikakati yake kabla ya kuanza tu kutoa sasa ngoma nzuri nzuri?
Yes. Yes. Naweza sema katika kila career lazima ukuwe na mpango, hata kimaisha, unaolewa, unapanga uzazi, unaelewa.
Yeah.
So vile nimefanya hii kazi kwa miaka 6, kukuwa na hiyo structure inasaidia sana because kuwa msanii lazima ukuwe creative. Huwezi kuwa unafanya kila kitu kimziki, unajipangia interviews, unaongea na sponsors, unatafuta do. So kukuwa na structure na hiyo team nyuma yako, unajipanga, alafu unatoa mziki yenye ni tamu juu umetake your time kucreate your process.
Umetumia muda kujipanga.
Very true.
Kujipanga.
Iyanii, wewe umekuwa katika sanaa ya muziki ama ifani kwa miaka 10 sasa.
Yeah. Nimekuwa hapo for 10 years, but watu wamenijua for 3 years.
Ndio hiyo swali kila mtu anajiuliza.
Nilianza
Miaka 10 lakini miaka 7 ulikuwa unang'ang'ana tu.
miaka 7 ilikuwa kujenga. Ni kama ukianza kujenga nyumba, hizi steps za kwanza watu waonangi, but after umemalizia nyumba ndo kila mtu anakujenga na angalia, na inakaa vizuri. Now that's when people start paying attention. So for me nimetake 7 years kujipanga. Hiyo 7 years nilikuwa nawakia, nilikuwa naandika mziki, nilikuwa naandikia wasanii wengine mziki, nilikuwa na take two time yani ku build craft yangu, na pia kuunderstand venye mziki inawaka, because mwisho wa siku ukiingia kwa hii game bila kuelewa venye mziki ina work, bila kuelewa venye watu wanajenga pesa kutoka kwa mziki, then it becomes a problem. So mi nilikuwa nataka kuunderstand kwanza mziki na wakaji. Nilikuwa nataka kubefriend watu, of which I did. Nilikuwa nataka kuandikia watu mziki nione ikiwasaidia, ndo nijue pia mimi ile time naifanya, how can I benefit from it?
Na umetaja wazo la msingi sana ambalo nitamuuliza Kathambi,
Yeah.
Yes.
kwa sababu anataja kwamba amejaribu pia kutafuta watu ambao watafanya nao kazi, watu ambao watashirikiana nao, kujenga urafiki na watu katika industry yenyewe ya muziki. Hiyo ni muhimu kiasi gani ili msanii aweze kufanikiwa, Kathambi?
Ni muhimu 'cause unafaa kuwa na hiyo inaitwa nini?
Network.
Unafaa kuvibe na hiyo network.
Yeah.
Na lazima ukuwe na mtu kwa kona yako mwenye atakupush, atakuambia ukweli, atakuambia hivi ukienda hivi unaharibu, utabant ukienda hivi, unaelewa? So kukuwa na hiyo inaitwa ni synergy kwa timu yako inasaidia sana.
Yeah.
So ni muhimu sana. Najua ni ngumu kupata because amekuwa industry for 10 years, but kama uko ndani ya hiyo industry utajua yani jina kubwa, ameandika wimbo, amefanya production.
Yeah, it's so true. Yeah.
So kuwa na hiyo reputation poa inasaidia sana kukuwa na team member poa mwenye atakaa kukusaidia kimziki.
Yeah.
Bila shaka.
Yeah.
Sasa wakati wa hii safari yako ya mwaka mmoja, miaka mitatu ambayo sasa umekuja ukasema wacha nifanye vitu kwa njia tofauti.
Yes. Yeah. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo ulilearn ama ulijifunza kwa ile miaka 7 ya kwanza ambayo umefanya tofauti katika hii miaka 3 ya mwisho ndio uweze kutoboa na kufanikiwa?
Yeah. Yeah. I think kitu ya kwanza yenye nilikuwa nafanya makosa nikianza, nilikuwa nataka kufanya kila kitu peke yangu, whereby in the music industry you can never work alone.
Huwezi, huwezi.
Unahitaji other people, unahitaji kuwork na producer, you need a publicist, una need PR, una need videographer, una need wasee pia kukusaidia kusukuma hii mziki after umeitoa kwa studio.
Videographer
Auiekelei tu pale YouTube na inaishi hapo. Unahitaji watu wa kukusaidia kusukuma hii mziki, wa make sure wimbo inachezwa kwa radio, so that mimi personally kama msanii sita focus on hizo vitu. Nitarudi back kwa studio niweze kurecord some more music na niweze pia kupanga performance yangu. Nikienda kwa stage I also deliver. But hiyo ilikuwa makosa ya kwanza kubwa yenye mimi personally nilikuwa nafanya. Nilikuwa nataka kujifanyia kila kitu, but the moment I brought in a team, nikaanza kuwork na watu wengine, ilinisaidia kucreate a community yenye ilifanya kazi yangu ikakuwa rahisi. So sasa naweza focus on kuandika mziki, nikitaka kutoa album na kuimba
Na kuimba mziki.
na kuperform.
tu. Sasa na kuperform. So inafanya hata delivery yangu inakuwa even better, na inafanya pia naonekana kama msanii.
Bila shaka. Na nimekuona hata umekuja peke yako. Umekuja na
Yeah.
Msanii atembeangi peke yake, ndugu yangu.
team. Hiyo muhimu sana
Yeah.
Sana.
na hiyo ndio kazi kubwa wanaofanya watu kama kina Kathambi. Unajua watu wengi hawaelewi umuhimu wa mtu kuwa na hiyo team, kuwa
Yeah. Yeah.
Hiyo team.
na management, kuwa na publicist, kuwa na team ambayo una work nayo, watu ambao wanafanya social media na mambo. Unapata msanii katika event, yeye mwenyewe ndo anakuambia nichukue video bana. Anachukua mwenyewe video yake, kisha yeye mwenyewe ndo anakimbia mbio
Ana edit.
Haiwezekani.
Instagram ana
Do your time kabla uingie stage lazima ukuwe umejipanga kwa psychology yako, like vile utaperform ni nini.
Yeah. Yeah.
Na ukiwa na nerves it's normal.
Yeah.
So sa ile uko na team yako, hizo nerves zitashuka chini. Yeah.
Yeah, na hata I think niki add kwa kenye Kathambi anasema, kuna msanii upcoming, maybe ana watch show na anasema maybe we yani uko in a position ya kuafford watu ndo maana uko nao. But mi kenye naweza mwambia, mi kila mtu mwenye leo ako kwa team, almost naweza sema 80% ya watu wenye wako kwa team yangu leo ni watu tulianza kufanya kazi nao 5-7 years ago. Ni watu nimegrow nao polepole, ni marafiki zangu wenye wali believe in my dreams.
Personally na
Na wamekuwa wakiniona. Pia kuna wale watu wenye wame come on board after maybe 5 years, after 10 years tumekuja kupatana, mtu akaona kazi nafanya na akakuwa like, me believe in your dream, so tufanye kazi pamoja. So si lazima uende uanze kutafuta mtu mwenye jina imeshika. Unaweza chukua rafiki yako hapo mtaani, unaona huyu anakaa anaweza kuwa manager mfiti, anza na yeye. Hii kitu ni nyinyi wote mna learn.
na mtagrow pamoja.
Na mtagrow pamoja. Inakusaidia sana.
Sana.
Inasaidia big time.
Kwa hivyo si lazima, kwa sababu pia kuna watu watasema hivyo kwamba lazima uwe wewe ni msanii ambaye umeshatoboa, una pesa. Manake ukimchukua Kathambi hapa anaanza kuambia bana mimi nachukua 10%.
Na $14.
Kathambi anakuambia anaanza na wewe sasa hiyo
Kathambi ana quote in dollars.
No, no.
mwenyewe bado bana.
Sasa hiyo wewe hata Kenyan shillings haushiki.
Ndio bado Kathambi.
No.
Acheni hii pia tabia kuitisha madolari.
Wacha nikwambie, in my experience kwa career yangu, nimekuwa Kaka Empire for the last 6 years.
Yeah.
Of course everyone knows Kaka Empire.
Yeah. Yeah.
They're one of the premier management stable yenye tuko nayo. Wana manage wasanii and any brands.
Yeah, true.
Hata juzi tumesign Aziza mwenye ni MC. So vile niliingia ki publicist, to be a publicist, I was a journalist. So before that nikasema Nataka ku change career, so nijaribu hapa na hapa, ndio nikaingia hapo. Dennis, who is the co-founder, na King Kaka wakani mentor, ndio nikajua hii kitu ni poa. So si ati nilisema nimesoma shule publicity nimeingia, no, no, no. Alafu of course tulianza polepole, wamenigrow, nimewagrow na ni hivyo tu.
Na imekuwa safari nzuri pia kwako.
Sana sana sana.
Bila shaka. Tunaona kazi yako.
Asante.
Unajaribu, unafanya kazi nzuri sana sana sana.
Asante. Asante. Nimeshukuru, nimeshukuru.
Na hiyo ndio siri na ndio sababu tuko hapa, kwamba kila mtu anajaribu mahali alipo kufanya kazi yake kwa njia moja au nyingine ili iwe nzuri.
Yeah. Yeah. Kwa njia.
Sasa
Juu hatuna structure bado Kenya.
Yeah.
Hatuna structure.
Tunazungumzia hilo baada ya muda, lakini kwa sasa tuko na msanii.
Oh, pole. Okay.
Ushaona, na moja ya wimbo wake ambao ndio ulimfanya akajulikana kabisa, wimbo ambao ulimfanya akajulikana. Tuache kidogo wimbo huu ambao sasa kila mtu anautaja.
Yeah. Ehe.
Lakini tuimbe gani?
Yani bad boy kijana wa Ingo, napenda njugu na mukombero, Kingoma style napenda mastingo, kifo cha mende ama wagido, furaha yetu ni kuwa na marafiki.
Kifo cha Mende. Wacha tusikie Kifo cha Mende. Yaani wewe wala, wacha tusikie Kifo cha Mende.
Sema ooh, yeah.
One time.
Cheza doba zetu nice, juu zetu zime nice.
Mwana.
Sema ooh, yeah. Kwa majina ni Yani. Cheza doba zetu nice, juu zetu zime nice.
La la la, ako kapeng nika area na kakitaka mwichapa. Na kula kiapo ndai hapa aje. Sit down pon it nikirusha mamistare, viungo wene nguo mwili hatare, wine and coach nishikishe male, twende maeneo chuma ilale ndani.
Yani bad boy kijana wa Ingo, napenda njugu na mukombero, Kingoma style napenda mastingo, kifo cha mende ama wagido. Ooh, yeah. Kufa dereva makanga, leo ni kifo cha mende. Sema ooh, yeah.
Na kama unamsikiza hapo, tupo naye hapa leo, anaitwa Iyanii, Kifo cha Mende. Huu wimbo Iyanii, wakati ukiandika ulikuwa unafikiria nini?
Yeah.
Sana. Nimekusoma.
Kwa sababu ndio wimbo ambao umemfanya akalipuka tuseme.
Yeah.
Sasa ilikuwaje?
For this song ilikuwa tu more vibes. Niliamka asubuhi nikaenda studio. I was supposed to work with another artist, but the artist didn't show up. So mi nilirauka asubuhi nikaingia studio pale Limuru. Kufika session, tuka have the normal session, then kuna urafiki yangu mwenye nimemfeature kwa the song. Tuli happen ku grow up pamoja, naitwa Mwana, from Vijana Barubaru. We went through the same primary school. Amekuwa boys wangu sana. So tulikuwa tumekaa for a very long time bila kuonana, for almost 8 months. Hiyo siku tu akanicall randomly. Akaniuliza ni aje uko wapi? Nikamwambia mimi niko studio hapa Limuru. Nilikuwa tu nimekuja for vibes, but niko almost kutoka. Akaniambia hata usitoke, wacha ni get ready, hata asiishi so far from there, wacha nipitie studio.
Ni kam.
Tuone itakuwaje. Mwana aka pull up, tukapiga story, tukapiga story, ikafika around 5 p.m. Nikitaka kutoka akakuwa like, si tu create tu kitu, alafu tutarudi to voice baadaye. Then huyo producer akakuwa like ni sawa, producer anaitwa Wakawaka, very talented producer. Akakuwa like ni sawa. Wakawaka akaanza ku create beat. Kidogo mwana akaanza la la la, ako kapeng nika area. Na hivyo tu manze, na that's how the song came about manze. Ilikuwa tu more of energy and more vibes.
Unajua kwa nini nacheka?
Hakukuwa na structure.
Kwa sababu wasanii mara nyingi ukiongea nao, nyimbo zile ambazo zimehit, nyimbo zao nzuri, anakwambia hivyo.
Sorry. Yeah.
Ati alikuwa yeye anafikiria tu, unajua kakitu kakakuja tu, ka idea tu, lakini idea imewaka, si ndio
Yeah.
Sababu ako na team, amefocus na
Kathambi?
Yeah.
craft yake.
Very true. Yeah, so generally ni hivyo. Basically tu ni kuunderstand craft yako, kukuwa na wase wana kusupport.
Na hii nyimbo tangu uitoe, hebu tueleze kidogo, kwa sababu hii nyimbo wajua sipendi kusema tu mimi saizi.
Yeah.
Naenda katika ukurasa wako wa YouTube.
Yes.
Saizi tu tuangalie hapa.
Aha.
Yani tuangalie imefika views ngapi, manake So kati ya nyimbo zako manake naangalia hapa, wewe umetoa nyimbo nyingi nzuri.
Yeah. Sana.
Lakini hii nyimbo inafanya vizuri na hakuna mtu bado anaonekana kuishinda kwa sababu ina mamilioni ya views saizi.
Yeah. Yeah.
Sasa mtu anaangalia anashangaa inafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri kila wakati.
Yeah. I think ni juu pia tuli take time kuworkia the song. Ukiangalia mtu mwenye ameproduce the song, si mtu mwenye amefanya mixing, si mtu mwenye amefanya mastering na si mtu mwenye amefanya arrangement. Hiyo wimbo imepitia mikono nyingi sana tofauti. So mwisho wa siku hiyo ina narrow down to one thing, teamwork.
Once una get different people kwa kia song, wanaipatia longevity. Hiyo wimbo ukisikia, like everything is perfect from the vocals, editing za vocals, to the instrumentation, to the mixing, to the mastering, na ni juu zimepitia kwa mkono tofauti tofauti na imepata very different, imepitia tu through different hands.
Kila kitu. Yani 12 million, 12 million,
Yeah. Iko na 12 million.
Wow.
12 million.
Yeah, and actually hii ni my first song kupitisha 10 million views.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Kwa hivyo unajisikiaje?
Ningependa ku add point ingine
Ehe, ongeza hiyo point kabla tujibu.
Yes, please.
kwa hii mziki. Kuna kitu moja ime shift sana kimziki in East Africa, social media.
Yeah.
Muulize hiyo dance ya TikTok vile ilienda na hiyo wimbo.
Bwana we.
Very true. I think say TikTok ni one of the biggest avenues za kumarket song.
Biggest sana sana. Na wasanii wanafaa kuconcentrate hapo.
Na yeah, I think ni one of the things yenye mi na believe artist unafaa kuembrace change. Utapata 5 years hata ukiuliza Kathambi, venye watu walikuwa wana market song, it's totally different from how it's being marketed right now. And that's why unapata kuna msanii wa kitambo inakuwa so hard kwake ku sustain sahi. But kuna msanii mwenye amekam sahi na anaweza ku go even beyond because huyu mtu amelearn some new tactics. And I think TikTok is one of the avenues zenye zimecome through. Na hata mi naweza sema for this song, ukiangalia TikTok iko na I think close to half a million videos on TikTok.
Yes.
So inamaanisha ni one of the avenues.
Watu wamepiga ma challenge, ma challenge, ma challenge.
Watu wamepiga, iko na more than 500,000 challenges.
Ah, hiyo ni fiti sana. Hiyo ni fiti sana.
So it's super super amazing.
Kabisa. Sasa tuende kwa suala moja ambalo haya yote yanapofanyika.
Manze. Yeah.
Hela, shilingi,
Madola.
dolari kama zinaingia.
Madola. Yeah.
Unajua kwa sababu watu wanatoa mziki, mziki unapendwa, unafanya vizuri, watu wanafanya challenge kule TikTok, unajulikana sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini hii inakuwa vipi sasa mfukoni mwako? Tuanze na wewe kama msanii.
So for me, wacha hata nitoe hii ndo tuonane vizuri.
Hey.
Ehe.
Ukikuja kwa masuala ya pesa nataka nione vizuri.
Unataka wenye pesa wakuone sasa.
Wenye pesa wanione ndo wanitie pesa. So kenye mi naweza sema ina narrow down to bado kwa ku have a good team. For me personally naweza sema a lot of money yenye nimemake ni through tours. Mi nimekuwa privileged kwanza last year nilikuwa na my Australian tour. Nilienda Australia, I did my tour, nikarudi. Nimekuwa pia in a position ya kuperform hapa Kenya to so many clubs, so many festivals, na hiyo imekuwa one of the avenues yenye nimekuwa nikijenga do nazo. Pia another thing yenye imenisaidia big time ni distributing my music through the right channels, ku make sure like mziki yangu iko available on major and leading digital platforms. Hiyo ni kama Spotify, YouTube, because mwisho wa siku kuna wasanii wanatoanga wimbo, unamuuliza ngoma yako iko Spotify, hata ajui ataifikishaje hapo. So I think that's another thing enye sisi kama wasanii tunafaa kuembrace.
Kwa sababu kule watu kila wanapostream mnakula hela.
Yeah. You make money, unajenga pesa kutoka na hizo streams. So mwisho wa siku ni very important ku make sure mziki yako iko pale, whether watu watastream ama watu watastream. Kuna nyimbo zenye tumeona ilitolewa maybe 10 years ago, haikufanya poa, but imekuja ikaanza kupick baadaye.
Kweli?
So ni poa sana kama msanii ku make sure wimbo yako inapatikana kila mahali. Like ni very important because despite how little hiyo wimbo itakujengea, itakuja kukusaidia baadaye.
Itakuwa imekuleta kakitu.
Sana, sana.
Na hapo sasa ndio kina Kathambi kazi yao inakuja.
So ni very important.
Yes.
Yes.
Publicist kuhakikisha kwamba hebu wewe tupatie tathmini yako kwa mtu ambaye anafanya mziki.
Yes.
Ushaona kuna umuhimu gani kuhakikisha kama alivyosema Iyanii kwamba mziki zake ziko kila mahali hususan katika hizi digital platforms?
Okay, ukitoa wimbo lazima ujiulize revenue stream za kimziki zinakuanga ipi na gani na gani. Kuna shows, kuna streaming, kuna social media, alafu kuna endorsements. Sasa hizo ndio the four main revenue streams za msanii kiasi, wacha tuseme East Africa na Kenya. So amesha quote tatu. So ukitoa mziki unajiuliza, nimeappeal kwa corporate, nimeappeal kwa nini, nitaleta numbers nikiingia kwa boardroom na Safaricom, nitawa promise numbers ngapi?
Very important. Yeah.
Because lazima uangalie mali huko. In other continents kama America, streaming ndio inafaa kuwa the highest revenue for any artist.
Highest.
Si shows, si shows, lakini hapa tuko upside down.
Very true. Yeah.
Tuko opposite.
Oh. Yeah.
Huku kwanza tunaanza na shows.
Una get?
Tunaanza na shows then
Tunaanza na shows. Na
Ehe.
streaming.
unajua shows ni kama hauwezi kuwa promised.
Yeah.
Utakuwa na show mbili hii mwezi next, unaelewa?
Yeah.
Ndio hivyo, si kila siku.
Lakini kama mziki yako imepangwa vizuri na publicist na manager, stream inafaa kutoa do, kuingiza do Mpaka wimbo za 10 years ago.
Yeah, na I think
So
Mhm.
nikitop up kwa hiyo point ya Kathambi, I think pia this is another call to the government.
Mhm.
Mi ningependa sana tukuwe
Mhm.
True.
na very good structures because na feel when it comes to our industry, yes, mziki inafanya poa, but ukiangalia the money that you're making from streams, it's way little ukicompare with some other places.
Mhm. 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 Mhm.
So I think ina narrow down kwa government policies.
Mhm.
Government ijaribu when these companies come, wakikuja ku set up their structures here, waeke policies zenye zitatufavor pia kama
Mhm. Mhm.
Na kuprotect
wasanii, ndo
Mhm.
wasanii.
zitusaidie na
Mhm.
Hakuna intellectual property rights za wasanii.
zituprotect.
Mhm.
Exactly. So I think that's another big problem yenye tuna face as
Piracy ni ngumu sana.
Ambayo ni serikali inafaa iweke sera na sheria ili kuwalinda kama wasanii.
artists. Ni serikali, yes. Exactly. So yeah.
Wajua kwa nini nimeuliza hili swali? Kwa sababu kuna utafiti hapa ambao niko nao ambao unaonyesha kwamba mziki na pesa kutoka kwa mziki zilipanda ama kukua kwa asilimia 22.6, kama 23% tuseme, mziki kwa mwaka mmoja uliopita.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa utafiti huu unaonyesha kwamba mapato, pesa ambazo zinatokana na mziki huku Afrika Mashariki zinafaa kuwa zimekuwa kwa asilimia 22.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa je, hiyo imeingia kwa mifuko ya wasanii kwetu Afrika Mashariki au bado?
I think naweza sema imeingia, siwezi sema hakuna pesa imeingia because currently me for me personally nikijiongelea nimekuwa nikimake money from my music.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi nimekuwa nikijenga do in as much as hiyo pesa na feel na ile kazi yenye na put in, it's not, haiendani.
Mhm. Mhm. Haijatoshana. Mhm.
And that's why I'm calling upon the government to make sure that we have right policies zenye zitatu protect as artists.
Mhm.
Yes, you're making money, but ukiangalia hiyo the 23% na whatever we as artists, especially hapa Kenya tunapata, they are not equivalent, like as add up,
Mhm. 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 Mhm.
Hazilinganishi.
Mm.
haziendanishi.
Mhm.
So I think hiyo ni one of the most important thing. Yes, money is there, but it's not enough hata kukidhi hizo mahitaji zenye tuko nazo, because at the end of the day unaweza pata you investing a lot, but ile return ikikuja kwa streaming it's not enough, so you have to end up performing.
Mhm. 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 Mhm.
But kuna lazima tuangalie kitu in a broader perspective, because kuna mtu ako talented kwa kuandika mziki peke yake, hataki kuonekana huko mbele.
Mm. Mhm. Mhm.
Huyo mtu lazima pia tumconsider.
Ni kweli.
Kuna the producer behind the music. Producer hata kuja kuperform ndo apate pesa, so lazima tuconsider watu wote, like it's too broad.
Na hela yake inaishianga hapo studio.
Na ile yake inaishi hapo, so like it's too broad na
It's true.
Kila mtu lazima ale.
lazima yeah, it's a whole industry and it's a whole chain.
Songwriter anafaa kukula vizuri
Mhm.
Yeah.
pia.
Kwa sababu kuna yule anaandika pia. Wewe kuna wakati kwa mfano umewaandikia tu wasanii, unataka wakulipe
Yeah, kuna mtu anaandika. Exactly.
Kuna wasanii
pia.
Yeah.
wengi Kenya waandikagi wimbo zao
Mhm.
So many artists.
na ujui.
So many artists hapa Kenya.
Mm.
Mimi personally, I'm so lucky.
Mhm.
Mimi, like all my songs I write for myself.
Yeah.
Mhm.
But kuna wasanii wengi wanaandikiwa wimbo. But ule mwandishi mwenye ameandikia wimbo hataenda kuperform.
Inaishia hapo kwa studio, mna sign
Mhm.
Inaishi hapo kwa studio.
split sheet na ni
You sign the split sheet and it's that way. Na after umesign hiyo split sheet, the questions zinaanzianga hapo. Hii pesa yangu sasa nitaipata aje? Yes, umenipatia split sheet, but where am I going to collect the money?
To get hiyo
And hiyo do inaenda kukuwa enough kukidhi mahitaji zangu?
ni kweli unapata hapo wameumia.
That's the big question. Yeah.
Sasa kama msanii, naacha nikuulize hii Kathambi, ni kitu gani ambacho msanii anapaswa kufanya muhimu sasa ili kuhakikisha kwamba ana capitalize kabisa, kwamba anapata hata kama hatafikisha kidogo, lakini awe pia anapata hela. Sasa tupatie yale mambo ya msingi kwa msanii ambaye anakutizama saizi, anasema mimi nataka niende studio nitoe nyimbo. Vitu gani muhimu lazima afanye ili kuhakikisha kwamba atatengeneza pesa?
Wa? First of all, unafaa kujijua, ujue talenta yako na ui package vizuri.
Mhm. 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 Mhm.
'Cause ukienda mahali lazima ujue unaitwa Kathambi, I'm called Iyanii, naweza fanya hivi hivi na hivi.
Mhm. Mhm.
So number one, package. Number two, vile utajibrand.
Mhm. Mhm.
Utajibrand aje?
Mhm.
We ni msanii wa aina gani?
Mhm.
Unakwanga professional ama uko hivi hivi? Alafu thirdly, lazima umake investment.
Mhm.
Na siku hizi kuna tactics zingine, si lazima ufanye video ya 200K.
Yeah.
Mhm.
Kuna visualizer za hata 20K, unaweka ma lyrics, hata kuna ChatGPT unatengeneza ka video.
Mhm. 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 Mhm.
Invest, lazima uinvest.
Mhm.
Fourthly, lazima ujue rights zako. You must educate yourself katika mziki ya business, business ya mziki. Lazima ujieducate about revenue streams, budgeting, pesa ikiingia, sasa utafanya nini na hiyo pesa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Tunakimbilia kununua magari mazee, mtaani watujue tuko na magari.
Ah, aje sasa. Aje, we si Davido, Davido ako na hela ya babake. We si Davido, we umetoka huko Eastlando, si ndio?
Ehe.
So unafaa kuwa na hiyo financial literacy.
Oya, tukishika doma aje yani.
Yeah. But I
Wajua wasanii wakishika pesa.
Finance.
think mi niki add up kwa hiyo point, ama nikiongezea something.
Ehe, ehe. Ehe, ehe.
Me don't think there's any problem with me buying a
Ehe.
Kujitreat.
car if I want to.
Ehe, ehe.
So long as I can afford it. Na pia at the end of the day, kama nimepanga finances zangu right,
Ehe.
Lakini wasanii wengi hawana hiyo literacy ya finance.
Enye na feel leo nataka kuchukua Ferrari. Exactly. That's where the problem comes in.
Hawana.
Na pia another thing, wasanii pia to learn ku keep time, because mi hiyo ni kitu manager wangu ameishi kuniambia for a very long time. Like na feel hiyo professionalism is
Professionalism.
Hakuna.
one, hiyo ni kitu inaweza kurudisha nyuma sana.
Haiko, haiko.
Because kuna time promoter atakuita show. Amekuita show, yes, anakupatia pesa, but you fail to keep time. Utafika kwambie ulichelewa, watu wenye walikuwa spend hapa wajakuja. So you have to go back home. I can't pay you the balance yenye niko nayo yako. Inamaanisha one thing, hiyo siku umeenda loss in your business. Na I think time is one of the key factors zenye zinasumbua wasanii.
Ni kweli.
Mimi I used to be one of those people, but because I had the right, nasema ukweli because mwisho wa siku kuna upcoming ananisikiza, kuna upcoming ataniwatch hapa leo, na hiyo inaweza kuwa one of the biggest problem.
Kwa hivyo unaongea kutoka kwa tajriba mwenye experience yako.
Mi nilikuwa na very big problem with keeping time, but my manager had to step in, na kuna alihave kwanza kuniface na kuniambia like, yo, we really need to work on time. Na pia kuna time I lost a lot because nilikuwa nashindwa ku keep time.
Mi ni celeb bana, wataningojea, mi ni msanii bana.
Si kila mtu atakungojea.
Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna. Hata Burna Boy hatukumngojea.
Manze, you really have to keep time, because hata mafans wakikuja kukuona, kama waliambiwa unapanda stage 12, it has to be 12.
True, true.
We need to be good timekeepers.
Lazima
Kabisa.
Ina contribute a lot.
uheshimu watu.
Time really, like nilikam kunotice, time contributes a lot to what's coming into your pocket.
Kabisa. Bila shaka, bila shaka.
Yeah.
Mi nataka kwanza niseme asante sana kwa nyinyi wote kuja hapa na muda wenu.
Usiniambie tunamaliza.
Yaani tunataka tumalize, lakini kabla tumalize time imeshaisha. Nataka nipatie kila mtu dakika moja aseme point yake ya mwisho.
Okay.
Tuanze na wewe Kathambi. Ongea na yule msanii saizi ambaye anakusikiza kule nje.
Nafaa kuangalia kama wewe tu.
Niangalie mimi tu.
Okay. Point la kwanza, jijue, jibrand vizuri. Internet is your university. Soma, soma, learn, learn. Number 3, kuwa na team. Get a manager. Call your publicist. Get a producer who works with you. Fourthly, lazima ukuwe na professionalism.
Kabisa.
Respect people, watakurespect. Heshimu watu, watakuheshimu.
Watakuheshimu. Umemaliza Kathambi. Kiswahili yako yote imeishia hapo leo.
Nakwambia ni venye huoni vile nimesweat.
I know, yani dakika yako moja kabla tusikie utanifaa.
Mi kenye naweza ambia anyone who's watching, manze, the first thing, whether you're an artist, any dancer, any creative, manze, the first thing you need to do is to believe in yourself so that the world can believe in you. Alafu kitu ingine, you just push yourself with the little that you have. Kama uko na simu, mimi breakthrough yangu ilicome out of kujirecord na kupost Instagram. That's how I got signed and that's how I got my first recording deal. That's how I got my breakthrough song. So work na ile kitu uko nayo. Na hii ni kwa any young man mwenye anatoka Eastlands, juu mimi nimetoka Eastlands. Manze, mi manze naweza kakwambia tu walk your own path, don't compare yourself and keep pushing manze, God atakusee through.
Asante sana Kathambi kwa maono mazuri sana ambayo umetupatia. Asante sana Iyanii kwa kuwa na sisi hapa na kutupatia maono mazuri sana. Na nimalize tu na hayo mawazo ambayo Iyanii amesema kwamba ukiwa kama msanii hakikisha kwamba unatunza muda. Keep time kila wakati, kwa sababu watu wanatumia hela zako kwako wewe kama msanii. Tunaketi tukusikilize, tunakuja katika show yako, tukikutaka saa 6 usiku, usifike saa 8 bana, fika saa 6 usiku. Mimi naitwa Roncliffe Odit, niseme asante sana kwa kuandamana nasi katika matangazo haya hapa katika BBC Swahili. Asante sana kwa wote waliofanikisha matangazo haya, lakini kwa sasa ni kuache na Iyanii na wimbo wake mtamu kabisa una.
Ai, nataka kuwa na wewe siku zote za maisha yangu. Malaika kwa maisha yangu ni wewe daima. Nakupenda sio siri na unajua shahidi Mungu wangu. Fundi wa raha zangu ni wewe daima. Harusi tufanye na wewe, uhame ukuje tuishi kwangu. Watoto wafanane na wewe, lakini macho achukwe zangu. Tuishi tuzeke na wewe, nikifa uzikwe kando yangu. Kwa macho yangu ni wewe unanifaa, takupenda mpaka siku atanizika.
Liza, umekuwa wapi we mpenzi wa roho yangu? Umekuwa wapi we mzazi wa watoto wangu? Umekuwa wapi wewe mboni ya macho yangu? Kwa macho yangu ni wewe unanifaa, takupenda mpaka siku watanizika. Ati.
Ah, tumemaliza. Ah, imeweza. Wewe tujipigieni makofi.
Sasa, thank you, thank you. Thank you. Thank you so much.
Shukran sana bro.